Mimi nilitokewa na Mungu nikiwa mlimani kwenye maombi, nikiwa Arusha, mlima mmoja unaitwa mlima wa Kijenge, jioni saa 12 tukiwa kwenye maombi ya kufunga, nikiwa msela tu, sijui mambo ya kusali, naendaga kanisani, najua tu kufanya ishara ya msalaba na kufanya sakramenti zile za kiibada, lakini kusali sifahamu.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amina.
Najua kusali rozari.
Amen.
Yesu akanitokea kwenye mlima.
Yes.
Nilikuwa mvuta bangi mkubwa, sio mdogo, mkubwa, kwa sababu mimi nilikuwa navuta bangi dakika 5-10 imeshaisha kichwani.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Yaani lazima niwe na sigara ya kuzimua ili niweze kuunganisha na nyingine baadaye.
Amen.
Nilikuwa rasta,
Yes.
nina nywele ndefu, nilikuwa mtu wa t-shirt na jinsi.
Amen.
Haya mapigo mimi sikuyajua. Yesu anaweza jamani, ndiye aliyenifanya leo
Hey. Amen.
nimeweka t-shirt na jinsi na raba pale chini.
Ndio.
Leo napiga mkanda nje.
Hapo.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ni kitu kilikuwa hakiwezi kuingia kwenye kichwa changu.
Amen.
Ni t-shirt jeans. Nilipokutana na Yesu siku hiyo hiyo moja, sio kwa kuombewa na mchungaji, sio kwa kufanyiwa chochote, mlimani siku hiyo hiyo kiu ya bangi ilipotea.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amina.
Nimerudi kutoka mlimani, nimeenda kukata nywele.
Amen.
Yesu alichoniambia amenitokea mlimani, kaniponya matatizo yangu niliyokuwa nayo.
Yes. Amen.
Akaniambia yote uliyoyapitia ni shule, nimekuandaa na mimi nakutuma ukasaidie watu wengine, lakini
Yes. Amen. Ndio.
usiende kufanya chochote mpaka nikupe maelekezo.
Yes.
Nikiwa mlimani akanituma kwenda kwa mtu, ni mzee ndiye atakayenisaidia, na nilikaa naye huyo mzee kwa miaka mingi.
Amen. Yes. Amina. Amen.
Sio mtu rahisi kukaa naye.
Amina.
Nilikuwa mtu ambaye nafanya biashara za madini, nilikuwa na biashara za maduka, nilikuwa na uwezo, lakini niliacha kila kitu,
Yes. Amen.
nikaanza kusubiria ugali wa saa 6 wa kiengele nyumbani kwa mtu,
Amen.
mtu ambaye nilikuwa nategemewa na familia.
Yes.
Sasa nimevunjika kurudi chini, nimeenda kujenga kambi kama mahali hapa, mahali nilipotumwa kujenga kanisa. Lilianza kujengwa la tofali za udongo ambazo hata sio za kuchoma, mnafyatua na kujenga, zikikauka mnajenga.
Amen. Amina.
Nikaanza kazi, mnachimba visiki, yaani miti ni eneo lenye miti, kwa hiyo mnakata miti alafu mnachimba visiki ndo mjenge kanisa.
Amen. Amina.
Kwa hiyo badala ya kujifunza utumishi, nimeenda kambini kufanya kazi ya kujenga kanisa.
Amen.
Vijana wote wanadai malipo, lakini mimi nilikuwa nafanya kazi kwa kujitolea, na nilikuwa na kichwa ambacho ni chepesi sana.
Amen. Yes.
Huyo mzee baada ya kuniangalia tu kwa muda mfupi, yani akitaka kukopi kitu na kukifanya kwa muda mfupi, alikuwa ananituma mimi.
Amen.
Ananiambia nenda kakae na huyu fundi. Nikikaa naye siku moja, akimaliza tu ni tayari nimeshakuwa fundi na mimi.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Mungu alinipa kichwa ambacho ni chepesi sana.
Amen.
Akitaka kufanya jambo lolote, na yeye alikuwa na akili sana.
Yes.
Kama anataka kujenga, anaita fundi mara moja tu.
Amen.
Akiniweka pale, kesho na mimi nimeshakuwa fundi.
Amen.
Nikiangalia anavyofanya na kufanya na nini, kesho na mimi nimeshakuwa fundi.
Amina.
Kwa hiyo Nilianza kufanya kazi za kambini. Watu waliokuwa wananifahamu kutoka Arusha,
Amen.
mchungaji wa Arusha alikuja Mbeya kipindi hicho, anaenda kufunga, anakuja kufunga ndoa.
Yes.
Alipata mke kule, anakuja kufungishwa ndoa makao makuu pale. Watu wa Arusha waliponikuta kazi ninazozifanya na hali nilionayo, waliniambia, Mussa, umekosa nini Arusha?
Amen.
Umekosa kitu gani mpaka unataka kufia humu? Tunakubeba unarudi Arusha.
Yes.
Nikawaambia siendi mahali.
Yes.
Kwa nini? Mimi nilikuwa sio mzoefu wa kufanya maombi ya kufunga.
Amen.
Kwa hiyo tulipoanza, Yesu aliponitokea, nikaanza kujifunza kufunga. Kwa hiyo niliporomoka haraka sana.
Amen.
Sasa walivyoniona wakaona kama nataka kufa. Na mimi mwenyewe kabla wajaja Yesu alinifuata.
Yes.
Akaniambia, ndugu zako kutoka Arusha wanakuja, na kati ya vitu watakavyokuambia ni vya kukatisha tamaa, usikubaliane nao.
Amen. Amen.
Alivyoniambia na akanionyesha kila kitu. Siwezi kusahau, nilikuwa Arusha, nilikuwa Mbeya, sehemu moja inaitwa Mbarizi.
Yes.
Nilikuwa nimefunga siku 40.
Amen.
Suruali zote hazikai tena mwilini, shati hazikai mwilini kwa sababu ya kufunga.
Amen. Amen. Amina.
Yesu akanifuata akanionyesha ile timu na maneno yote watakaoniambia.
Amen.
Yaani ilikuwa kama movie. Nilivyoona mimi mwenyewe nikaogopa kwenda kule makao makuu ambako hiyo sherehe ilikuwa inaenda kufanyika, kwa sababu ilikuwa ni lazima na mimi niwepo pale, sababu ni mtu ambaye nilikuwa ni watu wametoka Arusha na ni kwenye familia yangu, manake ndiko nilikotokea mimi kwenda huko makao makuu.
Yes.
Kwa hiyo ni muda mrefu ilikuwa lazima tuonane nao.
Amen.
Nikawa na hofu ya kukutana nao.
Amina.
Sasa bishop akalazimisha, akapiga simu lazima niwepo.
Amen.
Nikaenda. Kile kile Yesu alichoniambia ndicho kilichotokea kwenye huo mkutano.
Amen. Amina.
Nilikuwa na mtu mkorofi,
Yes.
lakini nilihimili kukaa kwenye miguu yake.
Amen.
Maumivu, majaribu, mitihani, kutungiwa kesi za uongo
Amen. Amina. Amen.
kwa sababu ya kibali. Unaweza mtu akawa na kibali, ukawa na kibali tu, vijana wenzako wakakuchukia kwa sababu ya kibali, wakawa wanatunga makesi, wanafanya hivi.
Amen.
Nimepita sana kwenye hayo mambo.
Amen.
Kibali tu peke yake kinaweza kwa kufanya ukapita kwenye misukosuko ambayo ni mikubwa sana.
Amen.
Nimepigwa vita, najua kutungiwa kesi za uongo ambazo zinakufanya saa nyingine mpaka unafukuzwa kambini.
Amina. Amen. Amen.
Lakini
Yes.
nilisikiliza neno Yesu aliniambia siku nilipokuwa natoka Arusha kuelekea Mbeya.
Amen. Amina.
Nilipofika kwenye eneo kambi, hiyo siku ya kwanza naenda kanisani, naingia kwenye mlango wa kanisa, sauti ikaja ikaniambia, nimekuleta hapa uje ujifunze, lakini sio mahali pako.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Naenda kwenye mlango, naingia kanisani, siwezi kusahau hilo eneo.
Amen.
Ndio Yesu akaniambia, nimekuleta uje ujifunze, lakini sio mahali pako.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Hiyo sauti hainitokagi kwenye maisha yangu. Lakini pamoja na kuniambia sio mahali pangu, sikuondoka kirahisi.
Yes.
Nilikubaliana na kila kigumu kilichokuwa kinatokea pale.
Amen.
Nilikubaliana na majaribu mazito.
Nilikubali kuweka silaha zote chini maadamu Yesu alinituma, aliniita nikiwa sina elimu ya mambo ya kiroho.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa lazima nikae chini ya mtu ambaye atakayenifundisha ni mzee, mpaka nikomaze kwa ajili ya kwenda kusimama kufanya kazi ya Mungu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Na nilihimili kufanya hivyo.
Amina.
Huduma ya kinabii ni ngumu sana.
Yes.
Kuna wakati Mungu anapotaka kuinua watu
Amen.
au anawapa ishara vijana kwamba anataka kuwatumia
Amen.
chini ya wingu lako,
Amina.
akifanya kitu kikatokea, basi sasa yeye ni mkubwa kuliko mchungaji aliyoko hapa.
Amen.
Yeye sasa anataka apindue mpaka mchungaji aliyoko kwenye kiti.
Yes.
Ndio maana nasema hatari ya kuitwa na Mungu ukiwa kijana.
Amen.
Wengine akiona tu ameweza kukemea pepo, mwingine akiona tu ameweza akihubiri watu wanapiga makofi, basi na yeye ni mchungaji saa hiyo.
Amina. Amen. Yes.
Hiyo ndio hatari tu.
Amina.
Sasa wewe umeyaona makofi, unayajua maumivu, unaijua vita ya kukataliwa.
Amen. Hapo sasa.
Usiangalie upande mmoja tu wa utumishi.
Amen.
Kuna upande wa maumivu na majaribu mazito.
Amina.
Kumbeba Yesu, kupita naye kwenye jua, kupita naye kwenye mvua, kupita na Yesu kwenye milima, kupita naye kwenye mabonde.
Amen. Amen.
Unakataliwa na watu, unapingwa na watu.
Amen.
Kupita na Yesu kwenye hali ngumu, mazingira magumu, bila kuachia ulicho nacho.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Sema tena amina nyingine.
Amina.
Sasa hatari ya ujana, akipigiwa makofi anaona ameshafaulu.
Amen.
Akikemea pepo likalipuka anaona basi hapo sasa ameshajua kila kitu.
Yes.
Hapana.
Amina.
Mapepo ni hatari kuliko kitu kingine chochote.
Amen.
Kanuni ya maandiko yanasema pepo akitoka mtu hupita mahali pasipo maji akitafuta sehemu ya kupumzika.
Amen.
Asipopata anasema nitarudi
Yes. Toka.
nilikotoka. Kwa hiyo akili yako ya ujana ikikwambia nina nguvu za kutoa mapepo, ukafurahi, hujaelewa unachofanya.
Amen. Amina.
Yesu anasema msifurahi kama mapepo yanawatii, furahini kama majina yamefanya nini?
Watii. Amen. Yameandikwa.
Yameandikwa. Kwa sababu jina likiandikwa mbinguni, mbingu zinakufuatilia na kukutetea usiku na nini na mchana.
Amen. Amen.
Yale madudu yakirudi, hata usipoelewa, kuna namna Mungu anakupigania katika ulimwengu wa kiroho.
Ndio. Amen.
Lakini kama jina lako bado halijaandikwa kule mbinguni, mbingu hazikujui, unahesabiwa muda mfupi sana, wale wale jamaa watakupindua, watakugeuza.
Amen. Amina.
Hawa wa jamaa.
Amen.
Kanisa lina mapambano.
Amina.
Ndio maana unaona makanisa mengine hawahangaiki na uchawi kabisa.
Yes.
Hawahangaiki na mtu anaitwa mchawi.
Amen.
Hawahangaiki na mapepo. Yaani atakemea toka, toka, hey! Nendeni na amani.
Yes.
Hawataki kujishughulisha na maisha ya watu, kwa sababu ukichokoza ile vita, inahamia kwako.
Amen. Amina.
Inahamia kwako.
Amen.
Shetani akirudi, harudi kwa yule aliyetoka.
Amina.
Anarudi kwa aliyemsababisha afanye nini?
Atoke.
Atoke.
Amen.
Anakuja kupima.
Amen.
Sasa kama una elimu ya muda mrefu ya kuelewa nini cha kufanya, we mwenyewe unaweza kuona maisha.
Amen.
Ndio maana watu wengi wameacha huduma kwa sababu yeye amepata miemko tu, alafu ghafla ameenda kuanza huduma kwa kusikia tu sauti za. Ni kweli unaweza ukaitwa, lakini lazima ukae magotini, ujifunze, ufundishwe.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Na elimu ya Roho, chuo cha Roho Mtakatifu ni ya vitendo.
Ndio. Amina.
Unapita kwenye mitihani, unaiona na jinsi unavyovuka.
Amen.
Yanainuka majaribu, unamwomba Roho Mtakatifu anakufundisha namna ya kukabiliana nayo na kutoboa kwenda ng'ambo ya pili.
Ndio. Amen. Ndio.